Predestination ni nini? Je, Mungu ana ubaguzi? Predestination ni fundisho linalofundisha kuchaguliwa kabla ya wakati. Yaani Mungu anachagua watu ili kuwaokoa kabla hata hawajazaliwa au alichagua watu kabla hata ya kuumba ulimwengu huu. Sasa swali linaulizwa, kama Mungu alichagua wamoja, ina maana aliacha wengine asiwaokoe na watupe motoni? Kama alichagua wamoja, tutawezaje kusema kwamba anapenda watu? Wamoja wanaolifundisha vibaya somo hili la predestination wakidai kwamba sisi hatuna lolote la kufanya katika wokovu wetu, kwani Mungu ameshatufanyia kila kitu kwa ajili yetu. Hivyo Mungu hatuombi tena kufanya chochote, maana ameshatuokoa na hatuwezi kupoteza wokovu wetu. Lakini wazo la fundisho la predestination linapata chanzo chake katika Biblia, Waefeso 1:4-5. Kabla ya kuumbwa ulimwengu, Mungu alituteua tuwe wake katika kuungana na Kristo ili tuwe watakatifu na bila hitilafu mbele yake. Kwa sababu ya upendo wake, Mungu alikuwa ameazimia tangu zamani kutuleta kwake kama watoto wake kwa njia ya Yesu Kristo. Ndivyo alivyotupenda na kunuia. Je, Mungu ana ubaguzi? Swali linaulizwa. Ikiwa Mungu amechagua nani aokoke, je, hilo halitilii shaka uhuru wetu wa kuchagua kumwamini Kristo? Biblia inasema tuna chaguo. Kila mtu anayemwamini Yesu Kristo ataokolewa. Yohana 3:16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila amwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 9 hadi wa 10. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Katika Biblia, Mungu kamwe hamkatai yeyote anayemwamini na kamwe hamfukuzi mbali anayemtafuta. Kumbukumbu la Torati 4:29 inasema, lakini huko kama mkimtafuta Bwana Mungu wako utampata, ukimtafuta kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Kwa namna fulani, katika siri ya Mungu kuteuliwa kabla ya wakati au kuchaguliwa kabla ya wakati kunaendana na mtu ambaye akivutwa na Mungu anaamini ili aokolewe. Yohana 4:44 inasema ya kwamba hakuna awezaye kuja kwangu asipovutwa na Baba. Warumi sura ya kwanza mstari wa 16 inasema, kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Mungu anamvuta mtu, lakini hamwamulii yeyote katika uchaguzi. Ni kama vile wewe unaweza ukamshawishi mtu ili achague kitu fulani, lakini uchaguzi unabaki ni kwake. Hivyo watu wanavutwa na Baba, kisha wanaamua kuamini au la. Mungu huamua ni nani atakayeokolewa, na lazima tuchague Yesu ili kuokolewa. Kwa lugha rahisi, Mungu anachagua ni nani atakayeokolewa, lakini uchaguzi ule wa Mungu hauendi kumchagulia mwanadamu ili aweze kuokolewa. Ni mwanadamu mwenyewe anayechagua sasa kutokana na ule mvuto ambao Mungu anauweka ndani yake. Kwa hiyo Mungu anatuvutia sisi, inabidi sasa sisi tukubali au tukatae kuhusiana na uchaguzi ule wa Mungu. Kwa hivyo ni Mungu anayechagua ndiyo, lakini inatokana na uamuzi wetu kama tunakubali wito huo au tunaukataa. Kweli hizi zote mbili lazima ziungane pamoja, yaani Mungu anamchagua mtu ili aokolewe na mtu inabidi amchague Kristo au akubali ule wito wa Mungu ili aweze kuokolewa. Warumi 11 mstari wa 33 inasema kwenye kitabu au Biblia ya Habari Njema inasema, utajiri, hekima na elimu ya Mungu ni kuu mno, huruma zake hazichunguziki na njia zake hazieleweki, kama yasemavyo maandiko matakatifu, nani aliyepata kuyajua mawazo ya Bwana? Nani awezaye kuwa mshauri wake? Warumi 11:33 hadi 34. Hatuwezi kuzungumzia mawazo na fikra ya Mungu kwa sababu yeye ni mkuu mno na uchaguzi wake anaamua mwenyewe. Lakini hata hivyo anataka kila mtu aweze kuokolewa. Petro wa pili 3:9 inasema, Bwana hakawii kutimiza yale aliyoahidi, kama watu wengine wanavyofikiri kuwa atakawia. Yeye ana saburi kwa ajili yenu, Maana hapendi hata mmoja wenu apotee, bali huwavuta wote wapate kutubu. Hapo anasema Mungu anawavuta wote wapate kutubu, ila ni kwa mwanadamu sasa kuukubali wito huu ambao Mungu anamuita. Kwa hivyo Mungu anavuta mtu apate kutubu, ila ni uamuzi wa mtu sasa wa kuweza kutubu. Kwa hiyo Mungu hatubu kwa sababu au kwa ajili ya mtu fulani, ila anamvuta mtu katika kutubu, ni uchaguzi wa mtu kuweza kutubu. Kwa hivyo hapo tunaona ya kwamba ni kweli Mungu anamchagua mtu, lakini ni uamuzi wa mtu kuweza kukubali wito huo ambao Mungu anautoa. Mungu aliwachagua Waisraeli ili wawe watakatifu kama tunavyojua maandiko, lakini hata hivyo bado Waisraeli walibaki na uhuru wa kuchagua kama watabaki kwa Mungu au kama watamwacha yeye na kwenda kuabudu miungu mingine. Mungu alipotuchagua na sisi kabla ya wakati, bado tunabaki na uhuru wa kuchagua kama tutabaki kwake au tutamwacha. Mungu alipochagua Israeli, hata mataifa ambao wangesikiliza mahubiri yale na kuamini na wangejua au wangejiunga na watu wa Mungu, pia nao Mungu asingewabagua na alikuwa akiwakubali kabisa. Kwa hivyo ni hivyo hivyo kwa predestination. Isaya sura ya 56 mstari wa 6 hadi wa 7 inatuambia mambo haya ya kwamba Mungu anaweza akamchagua mtu yule mtu anapokubali kumwabudu yeye na anapokubali kuziendea njia zake. Kwenye kitabu cha Isaya sura ya 56 mstari wa 6 hadi wa 7 inasema, na wageni walioandamana na Bwana ili wamhudumu na kulipenda jina la Bwana, kuwa watumishi wake. Kila aishikaye sabato asivunje na kulishika sana agano langu. Nitawaleta hao nao hata mlima wangu mtakatifu na kuwafurahisha katika nyumba yangu ya sala. Makafara yao na zabihu zao zitakubaliwa juu ya madhabahu yangu, kwa maana nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote. Hapa Mungu anaongea na Waisraeli kwa sababu anatabiri Isaya jinsi Waisraeli watakavyoenda utumwani na jinsi watakavyorudi utumwani. Anasema hivi, kipindi watakapoenda utumwani kule, ikifika siku za wao kurudi, kwa sababu kule utumwani watakuwa na watu pia watumwa wa mataifa mengine ambao sio Waisraeli. Kama tunavyojua ya kwamba Waisraeli walikuwa utumwani, lakini pamoja nao kulikuwa na watumwa wengine wa mataifa mengine. Sasa anasema ikiwa kuna watumwa fulani wa nchi zingine wa mataifa ambao watapenda pia kujiunga na Waisraeli kipindi watakapokaribia kurudi kwao, hao watumwa wasiwe na hofu ya kwamba watafukuzwa katikati ya watu wa Mungu, kwa sababu kipindi hicho Waisraeli sana sana walikuwa hawakubali kujiunga na watu wa mataifa. Sasa Mungu anawaambia hivi, ikiwa kuna watu wa mataifa ambao watapenda kujiunga na jumuiya ya Waisraeli ili kumwabudu Bwana, wasiwe na hofu. Ikiwa tu watajitoa kushika sheria zangu, mimi nitakubali sala zao na nitakubali sadaka zao, na wao wataitwa pia kwa jina langu na nitawakubali kama wamoja wa watu wangu. Kwa hivyo Mungu alipowachagua Waisraeli haikuwa inawafungia watu wa mataifa mengine kuja na kujiunga na jumuiya ya Mungu. Vivyo hivyo kuna watu ambao wanachaguliwa na Mungu, lakini hiyo haijatoa uamuzi ya kwamba Mungu alichagua wamoja ili waende motoni. Hapana. Unaweza ukajiuliza swali, mbona Yesu alisema ya kwamba hakuna awezaye kuja kwa Baba, hakuna awezaye kuja kwangu asipovutwa na Baba? Je, hiyo pia sinaonyesha ya kwamba Mungu anabagua watu? Jibu ni hapana. Jibu liko katika sura hiyo hiyo ya Yohana sura ya 6 mstari wa 65. Kwenye kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari wa 65 kwenye Biblia ya Habari Njema inasema, kisha akasema, ndiyo maana naliwaambieni kwamba hakuna awezaye kuja kwangu asipowezeshwa na Baba yangu. Unaona hapa Yesu anasema ndiyo maana naliwaambieni. Ina maana kwamba kuna sababu ambayo ilifanya yeye aseme hayo, na maneno hayo yanakuja kutoa ufafanuzi kwa nini Yesu alisema hayo. Sasa sababu iliyofanya Yesu aseme hayo ya kwamba hakuna mtu awezaye kuja kwa Baba asipovutwa, awezaye kuja kwangu asipovutwa na Baba, anamaanisha kitu gani? Yohana 6:64 inasema hivi: lakini kuna wengine miongoni mwenu wasioamini, kwa maana Yesu alijua tangu mwanzo ni nani wasioamini, naye ni nani atakayemsaliti.
Baada ya Yesu kufundisha kuhusu kula mwili wake, watu wengi hawakuamini hayo na wakafanya mioyo yao kuwa migumu. Ni kwa sababu ya kutokuamini kwao kwamba alikuwa aliwaambia hapo awali ya kwamba hakuna awezee kuja kwa Baba au hakuna awezee kuja kwangu asipovutwa na Baba yangu. Maneno kama haya yanalenga kiburi cha mwanadamu ambaye anadhani anaweza kupata wokovu wake binafsi. Bwana Yesu anawaambia wanadamu ya kwamba hata uwezo wa kuja kwake ni zawadi kutoka kwa Baba yake yeye. Mathayo 25:41 inasema, kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Kwa hiyo Mungu alipomuumba mwanadamu hakuchagua wamoja waende kuingia katika paradiso na wengine waende motoni. Moto tunaambiwa ya kwamba uliwekwa kwa ajili ya Ibilisi. Kwa hivyo Biblia inaposema Mungu alituchagua, zaidi ya yote Paulo hakusema kwamba Mungu alituchagua sisi na akawaacha wengine. Hasemi kwamba alichagua wamoja waende motoni na wengine waende katika paradiso. Hapo ndipo tungewekea shaka upendo wa Mungu ikiwa aliumba wamoja ili waende motoni, hapo tungewekea shaka. Lakini Paulo hakusema ya kwamba Mungu aliumba wamoja ili waende motoni, bali anasema ya kwamba Mungu alituchagua sisi. Anaongelea nani? Je, aliongelea yeye tu kipindi kile na watu wale waliokuwa siku zile? Hapana. Unaweza ukajiuliza swali, mbona kitabu cha Ufunuo 13 inasema ya kwamba kuna watu ambao majina yao hayakuandikwa katika kitabu cha uzima tangu kuumbwa kwa ulimwengu? Je, hayo yote yanatuonesha ya kwamba Mungu ana ubaguzi? Hapana. Tunajua ya kwamba Mungu ni mjuzi wa kila kitu. Anajua hata yale yatakayotokea mbeleni na anajua mwisho tangu mwanzo. Kwa hivyo anaposema majina hayakuandikwa tangu kuumbwa kwa ulimwengu, alikuwa anajua yatakayotokea baadaye hata kabla hajaumba ulimwengu. Sasa unaweza ukaja kuangalia hayo yote ukasema, kwa hiyo Mungu hana upendo, kwa nini asingewaumba tu watu hawa ili wasiende motoni? Paulo alijibu katika haya kwenye Warumi sura ya 11 mstari wa 33. Alisema ya kwamba utajiri, hekima na elimu ya Mungu ni kuu mno. Huruma zake hazichunguziki na njia zake hazieleweki, kama yasemavyo maandiko matakatifu. Kuna wakati Mungu anafanya uamuzi ambao sisi hatuwezi kuelewa, na Mungu anafanya hivyo ili abaki Mungu. Hatuwezi tukamwelewa Mungu kikamilifu. Tutakapomuelewa Mungu kikamilifu, na sisi tunakuwa Mungu pia, lakini Mungu anabaki Mungu. Kuna uamuzi ambao Mungu anaofanya sisi hatuwezi kuelewa. Ndio utaelewa ile andiko pa Daudi anasema ya kwamba mawazo yake hayachunguziki. Kwa hivyo uamuzi wa Mungu hatuwezi kuelewa, lakini bado anabaki ni Mungu na anabaki anapenda watu wote. Zaidi ya yote, Petro anasema ya kwamba Mungu anapenda watu wote waokolewe, hapendi hata mtu yeyote aende jehanamu. Kwa hiyo predestination inafundisha ya kwamba Mungu anachagua watu kabla ya kuumba kwa ulimwengu. Mungu anaweza akachagua wamoja ndiyo, lakini anaruhusu kila mtu asikilize Injili, na yeyote anayechagua kuifuata ile Injili na kuamini anaokolewa. Hii haina maana ya kwamba Mungu alipochagua baadhi ya watu ya kwamba wengine waone ya kwamba wao hawajachaguliwa na Mungu. Mungu ametoa uhuru wa kila mtu kuchagua anaposikia Injili, na kila anayesikia Injili na kuiamini anaokolewa. Kwa hivyo hii predestination haifundishi ya kwamba Mungu alichagua baadhi ya watu waende motoni. Haifundishi ya kwamba Mungu anaacha baadhi ya watu wasiamini ili aende motoni. Hapana. Predestination inafundisha ya kwamba Mungu anatuchagua kabla ya kuumba kwa ulimwengu, lakini hata hivyo kila mtu amejaliwa kusikia sauti ya Injili na kuweza kuiamini ili aweze kuokolewa. Kwa hivyo Biblia haijabagua ya kwamba Mungu anabagua watu. Mungu habagui watu kwamba wamoja waende huku na wengine waende huku, bali anataka watu wote waingie katika uzima wa milele. Hiyo ndiyo Biblia inavyofundisha, na Mungu hana ubaguzi, hachagui wamoja na kuacha wengine. Hii inakuja kuondoa tofauti zote ambazo tuko nazo.
Zile za kujiona bora kuliko wengine na kuona wengine hawafai, ya kwamba sisi tunafaa. Mungu anawapenda watu wote na kila anayemwendea Mungu hawezi hakamtupa. Unapokubali ndani ya moyo wako kutubu na kumrudi Mungu, haijalishi wewe ni wa kabila gani, haijalishi umetoka katika familia gani, haijalishi ulinenewa maneno gani, unapokubali kuiamini Injili na kumpokea Yesu ndani ya moyo wako, Mungu yuko tayari kukupokea. Mungu awe pamoja nawe.